Mtandao wa Instagram jana ulikuwa wa moto sana baada ya kuvuja voice note ya mwanadada ambaye alikuwa anaongea na mganga, na huyo mganga anasemekana kama ni mganga fulani hivi wa huko Tanga, si ndio? So kuna baadhi ya watu ambao walienda moja kwa moja na kusema kwamba ile voice note ni voice note ya Lulu Diva, na alikuwa anaongea maneno ya kutaka kwenda mbali, kufika mbali, yani alikuwa anamuomba mganga na vitu kama hivyo. Sasa kwenye ile voice note ambayo nitakusikilizisha hapo baadaye kidogo, alisikika huyo mdada ambaye anadhaniwa na kwa maneno ya watu ambao wanasema, lakini pia kuna watu ambao wamepinga kwamba yule sio Lulu Diva, si ndio? Kwenye hiyo voice note ambayo aliongea, ilisemekana kwamba huyo mdada anayatamani maisha ya Nandy, cause anatamani kuimba na asikike kama anavyosikika Nandy, si ndio? So story ndo zilianzia hapo, na hapo ndipo ambapo Instagram ilikuwa ya moto sana. Watu wakajiuliza, yani inakuwaje, inakuwa kwa vipi Lulu Diva aongelee hizo vitu, aongelee story za Nandy na vitu kama hivyo. So ni story ambayo ilizungumziwa sana siku ya jana, na baada ya hiyo story kuzungumziwa na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, nilijaribu kupita kwenye peji ya Nandy kwenye official Instagram yake kabisa, nikakuta ameandika leo nakemea mapepo ya kutamani maisha yangu. So watu wakarelate na kile kitu ambacho amekizungumza, then akaweka hii video hapa ambayo watu walielewa kabisa kwamba Nandy amekiamini kile kitu ambacho kimezungumziwa kwenye ile voice note. Nataka nikusikilizishe tu kidogo hii audio na video ambayo inaonekana hapa, then niendelee kukupa hiyo story namna ambavyo ilikuwa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Yo, unasikia alivyoongea kwamba anacheka. Hii ni maajabu kutokana na hiyo voice note ambayo ilisikika na ilivuja, si ndio? So kutokana na ile voice note na caption ambayo ameandika Nandy kwamba leo nakemea mapepo ya kutamani maisha yangu, si ndio? Watu walienda direct na kusema kwamba Nandy ameamini kile kitu ambacho kimezungumziwa, na ukipita kwenye sehemu ya comment utakuja kuona watu pia wameongelea ile issue ya Lulu Diva pamoja na Nandy. Yani watu waliokuwa wanasema kwamba Lulu Diva ndo ameongea. Kama huyo aliandika, kuna clip moja anasema eti anatamani hata Baba Naya amuoe kama mke wa pili. Mtaalam, nataka niwe kama Diamond. Dada eti wanataka kukuzidi show, wanaenda kwa waganga, kwani wewe unaendaga wapi? Hakuna mkubwa mbele ya Allah. Mtaalamu, nataka niwe kama Nandy. Ona mtaalamu hajanizidi kitu mimi yule, si ndio? Hayo ndio maneno ambayo alikuwa anaongelewa kwenye hiyo voice note. Lakini pia nilijaribu kurudi kwenye akaunti ya Lulu Diva baada ya Nandy kuposti na hizo story kuongelewa. Alikuja kuandika hapa, kimenikuta kitu jamani, Baba Saleh kanipiga kitu kizito, nikaushe au nikaze moyo. Hapa I think alikuwa anatangaza tangazo, lakini caption pia ambayo ameiandika ni caption ambayo kama inaendana na kile kitu ambacho kimetokea. So direct ndani kusikilizishe hiyo voice note ambayo amesikika au watu wanavyosema kama aliongea hapo ni Lulu Diva, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba yule aliongea sio Lulu Diva.
Hela. Sasa mtaalamu wewe, hebu angalia wasanii wa kike au wasanii wa kike, kuna nani labda ambaye labda sijui kanizidi kihivi?
Na aha. Hakuna, wallahi hakuna, hakuna, twenda kulimaliza. Wao wapata shida ya nini ati? Kazi ndogo wallahi.
Ndiyo mtaalamu sasa ngoja uangalie hivi kama yule Nandy mtu anaenda kwenye mashow, kwenye sijui nini, mara kaolewa yeye, mara kafanya hiki yeye, kila kitu kizuri tu akifanya yeye.
Aha, aha.
Kwani mimi na yule Nandy nani kanizidi kitu gani?
Hakuna, hakuna mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna.
So hiyo ndo voice note ambayo ilisikika na watu walishangazwa sana kuamini direct kwamba huyu ambaye ameongea hapo ni Lulu Diva. Lakini pia watu walikuja kushangazwa na post ambayo aliposti Nandy na kusema kwamba anakemea mapepo yake. Maybe Nandy alikuwa anamaanisha kitu kingine kabisa, alikuwa hamaanishi kwa kitu, alikuwa anamaanisha kitu kingine, lakini watu kutokana na trending ambayo ilikuwa inaendelea na kitu ambacho amekiandika Nandy direct wakisema kwamba Nandy Anamaanisha hiko kitu. Lakini pia nimeona watu kadhaa ambao wamejaribu kutetea. Nimemwona Juma Lokole kupitia page yake Instagram, na yeye alikuja kuandika kwamba hiko kitu ambacho kinaongelewa au hiyo voice note sio kweli, ni story za kutunga, ni kama trending fulani hivi ambayo inaendelea, watu wanataka kupita na upepo na vitu kama hivyo, si ndio? So ni moja kati ya story ambayo imetrendi sana kwa wiki hii hapa na imezungumziwa kinoma noma, hiyo voice note ya mganga pamoja na Lulu Diva, watu wanavyosema hivyo, yani anayedhaniwa kuwa ni Lulu Diva, lakini Lulu Diva mwenyewe hajafunguka direct kuhusiana na hiko kitu, lakini pia Nandy na yeye hajafunguka direct kuhusiana na hiko kitu. Labda tusubiri watavyoandaa press conference na vitu kama hivyo, wakiulizwa hiyo issue labda wanaweza kaizungumzia, cause watu wanahitaji kujua ukweli ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Nandy pamoja na Lulu Diva, si ndio? So ni story ambayo inaongelewa sana, ni story ambayo iko on top sasa hivi, si ndio? Wewe pia una maoni gani, una comment gani kuhusiana na hii story ambayo inaendelea kuzungumziwa sasa hivi, story ya Lulu Diva pamoja na Nandy? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comment and make sure subscribe na turn on alama ya notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kheri.
Heri, namshukuru Mungu.
Alhamdulillah. Sasa
Eh.
wallahi tumekuwa tunakwama na kitu kidogo tu, tunakwama, nashindwa kuelewa, tunakuwa kama wapya wakati tuwafanya hivi vitu mara kwa mara, waelewa na kupigia simu, piga simu we, wallahi upokei, na ukipiga wakati mwingine wapa watu wapokea. Hello.
Halo.
Yes, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, waalaikum salam kwako.
Alhamdulillah, kheri,
Safi, tunamshukuru Mungu.
familia.
Sasa mtaalamu,
Naam.
nilishindwa kuongea wakati ule nilikuwa niko studio kwa makelele watu na sikutaka wajue kwamba nilikuwa nataka kuongea.
Aha, aha. Naelewa, naelewa.
Mtaalamu, ninachotaka mimi, nimeshakutumia pesa, umeiona kwanza?
Naam. Naam, nimeona alhamdulillah.
Umeipata eh?
Naam, nimeiona inshallah.
Sasa hiyo hela nimekutumia mtaalamu, nunua hivyo vitu na vifaa, na kama kutahitajika pesa ya vifaa vingine,
Tayari nishamwagiza mwanangu Abdul, na hivyo aja, kwa sababu kule mpaka asubirie tena kuvuka ni mpaka kesho, lakini kesho mapema atafika inshallah.
aha, basi sawa.
Aha,
Mimi ninachokiomba nataka yani unifanyie kazi vitu vyangu viende kwako.
aha, aha. Alhamdulillah, kheri,
Safi, tunamshukuru Mungu.
familia.
Sasa mtaalamu,
Naam.
nilishindwa kuongea wakati ule nilikuwa niko studio kwa makelele watu na sikutaka wajue kwamba nilikuwa nataka kuongea.
Aha, aha. Naelewa, naelewa.
Mtaalamu, ninachotaka mimi, nimeshakutumia pesa, umeiona kwanza?
Naam. Naam, nimeona alhamdulillah.
Umeipata eh?
Naam, nimeiona inshallah.
Sasa hiyo hela nimekutumia mtaalamu, nunua hivyo vitu na vifaa, na kama kutahitajika pesa ya vifaa vingine.
Tayari.